Majina mimi naitwa Edouinne Makaya. Mimi ni mtoto wenu, binti yenu, ninawapenda sana. Pia ninawakaribisha kwenye TV ya Sadi TV online. TV ni nzuri sana, TV na uboresha, TV inaelimisha vingi sana. Karibuni sana kututizama, kutufuatilia wasanii wenu kwenye Sadi TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, mimi naitwa Eladi na nikukaribishe tu kutazama vipindi vyetu vinavyopitika hapa, na tuko naye leo Edouinne na tutaenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kina trend. Nafikiri ni mtu ambaye kidogo anafanya vikubwa hapa kwetu, lakini tunataka kujua tu kuhusiana na kile ambacho alikuwa na kundi ya waimbaji, lakini tunaiona kimya kidogo, tujue sababu ni nini na mpaka muda huu mambo vipi?
Oh, afresh.
Inakuaje? Ndio, labda tumekukuta hapa kwenye mazingira kama unaumwa, unaweza kuwaambia nini watazamaji?
Sijisikii tu vizuri.
Ndio. Vizuri sana. Na leo tuko hapa, labda utawaambia nini watazamaji wa Sadi TV kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kundi yako ile, waeleze kidogo imekwama wapi na nini kinaendelea.
Haijakwama, sema kuna mambo fulani yaliingilianaga tu, ila haijakwama. Hivi soon kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Ndio. Ni kundi kati ya kundi ambazo zilikuwa ni kundi tishio za hapa nyumbani, lakini tumeona hii kukwama huku kumesababishwa na management ama vipi?
Hamna, sio hata management wala, kwa sababu mi sinaga management, siwezi nikasema nina management kivile.
Ndio.
Naweza nikawa na support lakini sio management.
Ndio. Na unakabiliana vipi na hizi kazi na ukosefu wa management?
Napambana navyo hivyo hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Watu wanasema sana Edouinne anapenda kujionesha, maana kwenye sherehe nyingi anakuwa anaweka hela nyingi alafu kundi yake huku inakuwa kimya, haifanyi chochote. Hii ni kuna ukweli ndani yake lakini.
Sio kujionyesha, au nikitoa hela kwenye sherehe sio kujionyesha, kwa maana na mimi nikifanya sherehe waga watu tu wanatoa hela nyingi sana kwenye sherehe yangu.
Ndio. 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 Watu walisema sana kwenye siku ya tarehe 30 ya Nyago kuna hela ulifanya pale. Kwa nini ile hela asifanye kundi yake katoa muziki na vitu kama hivyo? Anataka kujionesha. Una lipi la kuambia watazamaji wa Sadi TV?
Sema watu wanasemaga kitu hawajui huyu mtu anapangilia vipi kwenye mambo yake, sawa?
Ndio.
Mi sasa mtu akiwa anaongea waga tu akinisumbui, ambacho kinanisumbua ni kile ambacho mimi nakifanya.
Ndio. Ndio.
Wakiwa wanaongea mimi nawaacha tu waongee, ila mimi mwenyewe ninajua kuna kipi nakipangilia na kuna mambo mangapi ambayo yamekwama sehemu fulani, nataka kwanza niyakwamue ndo kazi yangu nianze.
Ndio. Ndio. Oh.
Naweza nikasema zaidi sana kilichofelisha kwanza kundi yangu zaidi sana na ni mambo ya mimi kutoka toka.
Ndio.
Unaona? Na sio eti mimi naweza nikashindwa, hapana. Ni mambo ya mimi kutoka toka ndio inafelisha kundi.
Ndio.
Na sio eti nimefelisha kivile sana, na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo viliingilia katikati.
Ndio.
Nikawa kama ninaachana nayo kwanza kidogo.
Ndio. Ulitoka ukaenda Kongo, labda watu wanaweza kutaka kujua kulikuwa nini?
Mi Kongo nilikuwa naenda kwa mambo yangu kwa sababu toka nizaliwe nilikuwa sijafika Kongo.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaenda na mzee babangu, tukaenda.
Ndio. Ndio.
Baadaye nani wakina Kawizi hawa ndo nani Uncle Vyuma, na yani walikuwa kama vijana wangapi, wakawa kama wananiomba sijui kama twende tufanye show na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikawa nakataa, lakini mwisho wa siku nikaona babangu akaingilia katikati akasema nifanye tu kwa sababu wenzangu nisije kujiona kama mimi ni wa juu sana, wenzangu washaniomba, lakini nilikuwa nishakataa.
Wameshakuomba. Ndio.
Tukafanya kweli, Mungu akatusaidia tukafanya vizuri, na ikafikia kipindi cha kurudi, mimi nikabaki na mzee wangu kule, wakurudi wakarudi, baadaye sisi nao tukarudi.
Ndio. Watu wanajiuliza sana Edouinne anakuwa anatoa hela nyingi tuseme. Anafanya kazi gani ambayo inamuingizia hii hela, na amesema hapa hana management, labda support ndo anaye.
Naweza nikasema mimi ni mwanamke. Ni mwanamke, lakini naweza nikasema kwa wakati mwingine sio kujitapa, mimi ni mwanamke nina akili.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi nina watoto.
Ndio.
Pia nahitaji watoto wangu wapendeze, wakule, mimi nipendeze, nile. Mimi na yaani naweza nikasema na mambo yangu kidogo kidogo ambao waga tunafanya ambao waga inanisaidia kimaisha. Waga narangua vitu na posti, unaona? Wakimaliza kule vitu vyangu wananiagizia hela yangu. Waga narangua hizi soja za plisi na posti nguo.
Ndio.
Kitu kama na hicho.
Ndio.
Lazima tu nijigambe kwa hicho ambacho natembelea.
Ndio. Na washauri nini wale madada ambao wako tu nyumbani lakini hawataki kujishughulisha na kazi hizi labda za kuposti, ama kazi ni nyingi hapa ambazo madada wanaweza wakafanya?
Naweza nikasema kuna Utakutana kuna mdada anaweza akawa anapenda maisha kama haya ambayo ninajitahidi, lakini sasa anakosa kipato, anakosa wapi pa kuanzia. Na kuna wale wengine tu anaikalia ili mradi tu naye aonekane ni msichana tu, yupo kwao, wanamuona anatoka, anaingia kwenye pombe, anatoka, anaingia huku, anatoka, lakini hana akili kichwani. Mimi naweza tu nikawashauri wajitahidi kwa sababu hata kama wewe ni wa kike, ukiolewa unaweza ukamsaidia hata huyo mume wako.
Ndio, vizuri sana. Na watu wengine wanafikiria hapana, EDOUINNEE kama hiyo hela anaiharibu, labda Juma Mbuto anahusika kwa hili na vitu kama hivyo.
Sio eti naharibu eti kisa Juma Mboto, hapana. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda mahusiano yenu na Juma Mbuto hapa nyuma kidogo tuliona yamekaa kimya. Una lipi la kuambia watazamaji?
Hamna, yapo kimya. Yapo kimya. Unajua kuna vitu vinaweza vikaja huu, lakini watu mnakuja kusema hapana, acha kwanza
Tulia na
tutulie, lakini tunapendana, lakini tunaikaa pamoja, tunatembea pamoja.
ndio. Vizuri sana. Na labda mipango ni ipi? We uko hapa, yeye atarudi hivi soon, atarudi kule. Kuna mchakato gani unaendelea labda wakati labda kama kurenifie na vitu kama hivyo?
Hamna, sio eti atanirenifia kwa sababu mimi niko na kesi yangu.
Ndio.
Ndio, nipo na kesi.
Ndio. Kwa ni ile kutengeneza ili hali ukienda na we ndo ndoa moja kwa moja. Ama we ndoa ufikiriage tena?
Yes. Kufikiria ndoa. Mimi ni mwanamke, lazima nifikirie kuolewa. Na heshima ya mwanamke yoyote yule ni kuishi na mwanaume basi.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Na hapa kwetu labda kwenye kutokana na hii kundi yako, ulituambia kwamba kundi ilikuwa imesimama kidogo kwa ajili ya harakati fulani hivi. Ni kipi ambacho labda mmeandaa kama ngoma vile, na mmeandaa labda ni EP au kuna ngoma ambayo mmeiandaa mambo yakikaa sawa mna drop?
Kwanza niseme kuna ngoma karibuni 4 zipo audio hazijapostiwa.
Ndio. Ndio.
Kipindi nilikuwa nafuatia, kuna mambo fulani nilikuwa nafuatia da.
Ndio.
Nikaja kukuta msanii wangu mmoja ametoka, na nilionaga tu alitoka kwenye mambo ya nani? Kisa wanaume ndo.
Ndio.
Kwa sababu ametoka na jana hapa nilisikia ameolewa.
Ndio.
Ashakuwa mimba, ameenda na mimba. Na hao hao ndo waliomtoa kwenye kundi kumpeleka huko. Na alitoka bila kuaga. Sasa ikawa kama changamoto fulani. Nani atashuti pahali yake? Na yani alikuwa ni yeye na mwingine. Sasa huyo sasa nikamlaumu kwa maana yeye ana mtoto. Mtoto wake wa miaka 3 alikuwa hajapata kadi. Sasa wakawa wanamfanyia mchakato kupata kadi, kumuingiza kwa hao watu wa Bunagana nini na nini, ikawa kama kinamfilisha fulani, lakini yeye siwezi nikasema eti ametoka za nini.
Vizuri sana. Mpaka leo labda kwenye kundi mko watu wangapi labda tukitoa huyo mmoja ambaye ametoka?
Yaani kwenye kundi yani kumebaki wawili.
Ndio.
Ila kuna madada wawili wanataka kujiunga.
Ndio.
Ila mimi tu ndo bado ninawakwamisha, kuna mambo yangu nayafanya kwanza, kwa sababu tofauti na muziki kuna maisha mengine.
Ndio. Ndio. Na kwa hao wengine labda ushawahi labda kufanya nao training ile nini mazoezi ya kuangalia sauti zimekaaje na vitu kama hivyo?
Ndio tunafanyaga zoezi, na naweza nikasema kwenye masuala ya zoezi sio mimi huwaga nawafanyisha zoezi. Yaani kuna mtu binafsi aliyojitoleaga kutufanyisha zoezi wote.
Ndio, labda huyu mtu ambaye anawafanyisha mazoezi kuna mkataba gani naye, labda analipwa ama amejitolea tu?
Hamna mkataba wote ule, kwa maana alijitolea na ni mtu ambaye hapendi mambo yake yawe public.
Ndio. Ndio, na ndio labda yeye kwa upande wake, kwa unavyomuona experience yake ikoaje, labda aliwahi kuimba na vitu kama hivyo?
Amejitolea tu. Ya, ni mwimbaji mkubwa, ni mwimbaji tu mkubwa.
Ndio.
Sema kuna waimbaji humu kambini ni wakubwa kweli, lakini ni watu ambao walikuwa wanaimba imba huko.
Manje ndio.
Aha, sasa ukifika huku hajulikani kivile.
Ndio.
Ila ni mwimbaji mkubwa.
Ndio. Vizuri sana. Na kwa upande wa yeye labda unavyomuona hivi kundi itafika mbali? Mm? Mtu
Ndio itafika mbali.
Ndio.
Itafika mbali endapo mimi nikizamiria na ambao nimewaweka kwenye hiyo kundi wakizamiria, itaweza ikafika mbali.
Ndio. Ndio. Labda mtu anaweza kataka kujua kwamba kundi imebakia watu wawili na ni kina nani na kina nani, labda ili akabaki anajua hii timu ikianza, ngoma zikianza, tutakuwa tunamuona fulani na fulani kwenye kundi.
Wataona tu, sio lazima niongee, wataona tu.
Ndio. Ndio. Mategemeo yako ni yapi labda mwaka huu kutokana na kundi yako?
Mategemeo.
Ndio.
Mimi nategemea vingi kwa maana mbeleni naona kuna matunda, nategemea vingi na ni vingi tu ambavyo tutapata hata na sisi.
Ndio. Ndio. Okay, vizuri. Labda una lipi la kuambia watu ambao wanakutazama hapa kupitia Sadi TV?
Naweza nikawaambia mashabiki wa Sadi TV, mashabiki wangu nawapenda sana. Wazidi tu kutusapoti.
Ndio, tuseme tu asante kwa muda wako, tukutakie siku njema.
Asante pia. Majina mimi naitwa Edouinne Makaya. Mimi ni mtoto wenu, binti yenu, ninawapenda sana. Pia ninawakaribisha kwenye TV ya Sadi TV online. TV ni nzuri sana, TV na uboresha, TV na elimisha vingi sana. Karibuni sana kututizama, kutufuatilia wasanii wenu kwenye Sadi TV.